Shukurani zinakustahiki. Ninakuomba Mola wangu, mtazame mja wako bora duniani na akhera zaidi ya waja wote, Mtume Muhammadun. Zisafirishe rehma zako, amani yako zielekee kule alipolala huyu kiumbe Mtume Muhammadun. Nimesimama mbele ya waheshimiwa marubani na mabaharia wenye kilo na uzito kwa kubeba Uislamu, mashekhe na madoktor, ninawapa heshima zenu. Nikiwa mbele ya uongozi mzuri wa jamii ya Kiislamu katika mji huyu, ninaupa heshima yake. Jumla kwa nyote waheshimiwa wake kwa waume, ninakupendi heshima zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kushiriki katika kikao hichi, kikao ambacho kimependeza, kimeng'aa, kinasajiliwa mbinguni na kiko kinaonwa na kutazamwa mbinguni. Allah tabaraka wa taala, sababu ya kikao hichi, tusamehe madhambi na utupe pepo. Waheshimiwa wake kwa waume, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mimi na wewe kuipata bahati hii. Ni bahati ya kushiriki kikao hichi cha leo. Wako wengi wamejazana mahospitalini, walikuwa na hamu sana ya kukaa katika viti ambavyo mmekaa leo, lakini Mungu amewaziwia. Wako ambao siku kama hizi za kheri walikuwa na hamu, lakini wako wanakimbia duniani wakibebelea mirago na watoto shingoni juu ya kukimbia silaha zinazopishana duniani. Itazame Palestina, watazame ndugu zetu, fursa hii hawakuipata. Allahu Akbar. Mimi na wewe Mungu katujalia. Wako ndugu zetu wameziwilika jela, wako ndugu zetu Waislamu ambao maiti zao hivi baada dhuhuri zinapelekwa makaburini, na kuna ndugu zetu tayari muda mrefu wamekwisha sahaulika katika makaburi yao. Mungu awarehemu waliotutangulia. Ndugu zangu, fursa hii kwetu ni ya dhahabu, ni fursa ambayo ina mengi sana na inalenga vingi, na kama wapo maulama waliipitisha fursa hii, hawakuipitisha tu hovyo hovyo, bali kuna malengo, kuna kitu, aidha kuna mambo walioyakusudia, ni mambo makubwa yaweze kutufikisha kwenye thaura ya kiakili juu ya dini yetu hii ya Uislamu. Leo tupo, leo tupo, tulikuwa hatupo, tulikuwa hatupo. Na hapa ambapo tupo walipita waliopita wenzetu waliokuwa na thamani na majina, waliokuwa na heshima, waliotajwa majina yao, waliokuwa wakipita watu mnaondoka barabarani, lakini hawapo, wamekwisha kwenda. Anayathibitisha haya Mwenyezi Mungu anasema, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-samaa wama kanu munzarin. Wameacha vingapi? Wameacha na hawapo, mashamba, mapisine, heshima na mapete, majina na utu, mali na majumba, vyote wameacha, wala mbingu haijawalilia wala hata kuwajua. Ndugu zangu, tuchukue siku ya leo kwa thamani na tuweke akilini, kuna nini leo? Kuna nini leo? Ni nini? Tutakuwa siku moja hatupo hapa, na labda ikaja maulidi nyingine. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, hatutoishiriki, tunaenea. Kuna watu watakuwa hawapo na itakuwa historia.
Hiyo ndiyo suna ya dunia. Sote tumekwisha fisha, labda kila mmoja unaweza ukakumbuka ukasema, baba yangu, mama yangu, marehemu baba yangu, marehemu mama yangu. Sisi si kitu, ni bure sana kama hatutomvaa huyu Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu, ututengenezee akhira yetu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ambaye tumepata bahati leo kukusanyika juu ya huyo, sio mchezo, sio mchezo huyo kiumbe. Mungu amemsifu, amemtukuza, wafasi wamempa nafasi yake na zaidi. Waliotunga mashairi wameyatunga kwa hali ya juu, walimuweka mbele wakamtazama, labda wakasema ilitosha aitwe malaika ndani ya binadamu, kwa sababu kama alisifika na Allah, innaka la ala khuluqin adhim, wewe ndiyo darubini ya dunia. Aliifanya kazi Mtume Muhammadun. Alizaliwa hakumwona baba yake, alilelewa hakukuzwa na mama yake, aliuingia uyatima, alimkosa babu yake, maziwa aliyokunywa kwa baba yake mdogo kwa kuchunga wanyama, alikuwa uyatima ulioenea, wapi apite wapi aende, lakini alivikwa heshima na Mwenyezi Mungu mwingi wa heshima. Miaka 25 alimuoa mama yetu Bi Khadija, na ndiyo mke wake pekee, kipenzi chake mkubwa katika maisha yake, na ndiyo mama wa watoto wake 6, ambapo alizawadiwa. Mama huyu alichukua vyake akamvika Mtume Muhammadun. Ilikuwa kinga na himaya. Miaka 40 aliupokea ujumbe kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu Jibril aliteremka na kumkabidhi majukumu ya kuubeba ulimwengu, kuufikisha pahala pake. Juhudi na jihadi zilikuwa nyingi. Ni pale alipohakikishiwa zawadi ya urafiki wa maswahaba wakubwa akiwemo Abu Bakri Siddiqun radhiyallahu anhu. Huyu ni Mtume Muhammadun, huyu ni Mtume Muhammadun. Zawadi aliyopewa muujiza mkubwa ni Qur'anul Karim. Ndugu zangu Waislamu, na hiyo ndiyo ilikuwa kataloge ya maisha kwa uhakikisho, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ndicho kitabu hakina shaka ndani yake, na ndiyo kataloge kwa wacha Mungu. Hii ndiyo zawadi ambayo tulizawadiwa. Ndugu zangu Waislamu, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama alioa katika maisha yake, ndoa zake 13 ndizo ambazo alioa. 2 alizitwaliki bado yuhai, na 2 walikufa wa mama wawili bado yuhai. Alikaa na ndoa 9 katika mji wa Madinatul Munawwara baada ya umri wa miaka 53 ndani ya mji wa Maka, 40 ya uhai na 13 ya da'wa, alihamia mji mtakatifu wa Madina Mtume Muhammadun. Ni hapo alikaa kwenye vyumba vyake 9 na wake zake 9, akiwemo kipenzi wake aliyebeba nusu ya elimu ya dini, mama yetu Aisha binti Abi Bakri Siddiqin, ambapo ndio kilikuwa kipenzi. Alimuoa kwa umri mdogo, labda mimi nitasema alimuoa na umri wa miaka 18, pengine we utasema miaka 9. Nitapanda tena niseme alimuoa na umri wa miaka 21, na hakuzaa naye huyo.
Alifariki Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hija yake anaondoka mji wa Madina, anakwenda kufanya hija katika mji wa Maka na malaki ya maswahaba, ambapo wameitana kutoka kwenye majabali, wana habari kuwa anaelekea Rasulul Umma kuifanya hija, hija yake moja ya pekee. Walikuja watu wengi Waislamu, na hapo ameichukua nia Mtume baada ya kuivaa ihram yake na kumlabi Rabbi, anaelekea mji wa Maka. Mamlaki ya maswahaba walishirikiana naye akiwafunza neno khudhu anni manasikakum, sasa muichukue mafunzo ya hija kwangu. Ndugu zangu Waislamu, alihiji Mtume, na katika hutuba yake ambayo mahujaji mkielekea Maka, hutuba yake ambayo leo inauongoza ulimwengu ilikuwa hutuba nzito sana. Ayuhannas, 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 ayuhannas. Alitoa hutuba yake akilenga dunia nzima, ulimwengu mzima, akiwaita awafikishie habari, na wote aliwapa, wote aliwapa, wote aliwapa, akauacha umoja, akaacha umoja, akaacha Mtume umoja. Ndugu zangu, alikamilisha akasema, taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Zawadi na kuachieni ni Qur'ani na Sunna. Hija yake ilikwisha, alirudi mji mtakatifu wa Maka na wa Madina, na hali ya afya ilianza kuharibika. Baada ya kuharibika alichukuliwa na maradhi mwezi mzima Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na baadaye Waislam tarehe 12 mwezi wetu huyo, asubuhi tu aliingia mgeni mtakatifu kutoka kwa Allah, Malakul Maut, na kuja kuitoa nafsi ya Mtume Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anayegonga mlango ni Malakul Maut. Ewe Fatima, anayegonga mlango mwanangu ni yule atakuacha leo yatima. Kafariki Mtume, lakini Uislamu upo. Kafariki Mtume, tayari kaweka saini, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo nimekamilisha, Uislamu ndiyo dini, hakuna dini nyingine. Waislamu, hii ndiyo amana mliopewa. Kikao chetu cha leo ni kikao cha kumkumbuka Rasul kwa mfumo wote wa maisha yake, mfumo wote aliyoishi. Ni kitabu, ni siku ya kuchunguza Qur'ani ilikwendaje na alituachia nini. Tukusanyike hapa ndugu zangu, tuondoe nongo rohoni siku ya leo. Usimchukie mwenzio, na kama hausemi na mwenzio, jitahidi taratibu umsogelee kupitia siku yetu nzuri hii, umwambie ndugu yangu, tusameheane, ule mzozo umekwisha bwana. Leo ni siku ambayo wanaishuhudia malaika wengi, kwa kuwa hamuwezi kukusanyika, ila Allah anawaagiza malaika. Leo ni siku ambayo Waislamu, labda wewe kaka umeishi pengine na kihawara au kimada, labda mashekhe wako hapa, mwambie shekhe, leo ni siku tukufu na itaka ndoa. Leo ni siku haina uchafu, hatutobaki Waislamu tu labda tumsalie. Hapana, anasaliwa wakati mwingine hata na wahuni, lakini sisi tumsalie kiucha Mungu. Hata wahuni wanamsalia, na labda hata wahuni wapo. Kuna nchi ambazo akipita malaya wakimtazama wanasema sallu ala nabi, wanamsalia hata wahuni na swala zinakwenda. Lakini sisi tumsalie Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kiucha Mungu. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Anasema hautokuwa mwaminifu, hautokuwa mwaminifu, wala hautokuitwa mwaminifu mpaka baba yako na vyako na vyote usivipendi zaidi ya Mtume Muhammadun. Mali zako wewe na heshima yako Viko chini ya umtukufu wa umma. Ndiyo Qur'ani. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a mutasaddi'a min khashyati llah. Yeye ndiyo Qur'ani. Aliulizwa Aisha, kaifa kana khuluquhu, tabia yake ilikuwa vipi? Kana khuluquhu alquran, yeye ni Qur'ani, ndo tabia yake. Kama angepewa mlima ungepasuka. Nitamalizia kwa barua yangu fupi kwa watu wa Goma ili nisimamishe ujumbe wangu. Barua yangu fupi, Mwenyezi Mungu anautuma ujumbe kwa watu wa Goma: wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Shikamaneni kwenye kamba moja ya Allah, acheni mizozo, acheni tofauti, acheni kukunana kunana. Kumbukeni mengi sana, kumbukeni kwenye mmetoka, kumbukeni mengi sana. Mwenyezi Mungu ameleta neema yake kwenu. Anasema Allah, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Ondoeni mizozo, ondoeni shari, baraka ya Mungu itapotea, mtachelewa kupiga paa ili twende mbele. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi, muwe mfano wenu nyie katika kupendana, katika kuhurumiana, katika kusaidizana. Endeleeni kuishi kama kitu kimoja, kama kitu kimoja. Ndugu zangu, anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almu'min lilmu'min kalbunyan, wewe na ndugu yako muwe kama jengo limoja, ili tusukume imani ya Uislamu inavyostahiki. Hawa ni maswahaba wanasema, kunna naghlibu man qatalana ya Rasulallah anna kunna najtami' wala naftariq, tulikuwa na nguvu na tunamshinda adui, ni wakati tulikuwa tukijiweka kuwa kitu kimoja, wala hatukuwa tunatofautiana. Tofauti zetu zitaangusha nguvu zetu. Khallu taassuba ankum wastaw asaba. Waislamu, acheni ubinafsi, tuwe wa binafsi sote pamoja. Acheni ubinafsi, tuwe wa binafsi. Fil ittihadi quwa, tukiungana nguvu zetu zitaonekana. Ma yuridu ithnani yatahaqqaqu, mkikitaka kitu katika umoja kitakamilika tu. Kullu quwwatin dhaifa ma lam takun muwahhada, nguvu zote sio nguvu kama hatutoziweka kwa pamoja. Tukiziweka kwa pamoja nguvu zetu zitaonekana. Idha takhadha afradu alqati' nama alasadu jai'a. Ndugu zangu, ukiwaona wale wakina swala wameachana, kama wataungana kwa pamoja, basi simba analalaga na njaa hiyo siku. Adui yetu, mpango wetu, aidha mpango wake ni kuendelea, anatutofautisha usubuhi na jioni, tunaharibikiwa na hatutopiga tambo. Almu'jizati hiya thamaratu rijali mutahaddin, mirakle ili tuzifikie, tutazifikia kama tutaungana kuwa kitu kimoja kila wakati, ndio tutaungana. Annamlu indama yajtami' an nakuna ma'a mujarradu albidaa walbaqa'u ma'a tariqu at-taqaddum wal'amalu nahwi an-najah. Tujaribu tuungane, tukianzisha mambo tuwe pamoja, kisha tubaki pamoja, kisha tushikamane, umoja wetu tuutumikie, tunaweza kufika pazuri. La ahadu minna yumkinu an yakuna najihan bimufradihi, hakuna yoyote unaweza ukafaulu kwa kubaki peke yako, labda tuwe kwa pamoja. Mlima hauhitaji mlima mwingine, lakini binadamu anahitaji binadamu mwingine. Nahlatun wahida la tahsudu al-asal, nyuki umoja hata umuweke ndani ya chupa Usisubiri asali, hautakufa unaipata, mpaka ziwe nyuki nyingi ndiyo tutafaidika, tuende mbele. Idha kana biimkan an ara abada min alakharin fadhalika liannani aqifu ala aktafi akharin, kama nimeweza juu wenzangu wameweka mabega nikapanda juu, ndio maana naona mbali. Kufika kwa mbali ni kwenye umoja. Indama nataawanu tatahawalu aljibali ila dhahabi, wakati wowote. Indama nataawanu tatahawalu aljibalu ila dhahabi, kama tutaungana mlima tutaugeuza kuwa dhahabu, tutaweza tu tena, tutaweza. Khudh yadi alyawma wa ghadan akhudhu yadaka, nishike mkono leo na kesho nishiko wako, tutafika pazuri. Annasu laisu ajizin indama yataawanun, hatutoshindwa na hawa wanaojitoza serikalini, hatutoshindwa kama tutaungana kuwa kitu kimoja insha Allah. Allah wajalie hao ndugu zetu ambao wanajitoza waweze kufikia pazuri. Ndugu zangu, hata uchukue kaa moja uliweke moto halitowaka, litazimika, lakini ukiongeza makaa mengine yatawaka na tutafika pazuri. Waja wa Allah, na kuhusieni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuendelea kumpenda Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kumpenda kwa midomo, kumpenda kwa nafsi zetu, kumpenda kwa roho zetu, kumpenda kwa akili zetu, na hata kukubali kufa juu ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amri, haikuwa kwako wewe au kwako wewe akishasema Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama eti ulete tena idea nyingine. Hapana, ni sami'na wa ata'na, na huko ndiko ukweli wa kumpenda Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu kupitia siku ya leo tusamee madhambi yetu, barikia ardhi hii ya Goma, tuondolee udhalili katika maisha yetu. Allah, tujalie ibada zako tujihimize kwazo usiku na mchana. Wabarikie mashekhe wetu hawa wanaoibeba Uislamu, wajalie kheri na nuru mpaka kufa kwao. Allah, weka amani katika ardhi hii, iziwie damu isiendelee kumwaika. Uweke amani katika ardhi zote za jirani, uwarahisishie watawala na viongozi wa ardhi zote hizi waweze kuwatawala waja wako kwa amani na salama. Allah, itazame Falastina kwa jicho la huruma. Allah, watazame vitoto vinakufa Palestina kwa jicho la huruma. Warahisishie wasafiri nchi kavu, baharini na hewani, kila mmoja kwa dua yake. Allah ijalie iwe makubul. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalam.
Sallallahu ala